Sipo, sipo, hapa sipo, mbinguni ni ngome ya moyo wangu, mbinguni ni ngome ya moyo wangu. Ni wakati mwingine tena wa mchana, wakati ambapo ninatoa mwito kwa ajili ya kujihudhurisha, kwa ajili ya nyua za Bwana, kwa ajili ya dhabihu ya alasiri. Wale ambao ni mara ya kwanza tunaungana nao katika ibada hii, kanisa letu lina utaratibu wa kila alasiri ya saa 9 kuwa na ibada ya kushukuru. Maandiko yanasema wakati ule Paulo na mwenzie walikuwa wakipanda mahali pa mlango mzuri kwa ajili ya kwenda hekaluni kusali. Kwa hiyo kulikuwa na desturi hiyo, nami Mungu alinipa neema hiyo ya kuwa niweke msingi huo ambao utakuwa ni endelevu kwa wakati na nyakati ambazo kanisa lipo kwa sasa. Pengine kupitia madhabahu hii turejeshe tena ule mfumo wa kumshukuru Mungu kila baada ya muda ambao watu watakuwa wamekubaliana. Lakini kwa wakati huu kanisa la New Eden tumeweka kila saa 9 ya alasiri, masaa 15 baada ya saa kuzaliwa au siku kuzaliwa, mambo mengi yanakuwa yametendeka, lakini tukajiwekea utaratibu wa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya dhabihu ya kushukuru. Mwanzoni nilikuwa nikisema ni wakati wa sala, lakini wengi hawakuelewa, wakafikiri labda pengine ninazungumzia juu ya sala ambazo hufanywa na baadhi ya madhehebu mengine. Kwa hiyo wakatatizika, wakasema pengine labda huu ni msikiti. Hapana, ni kanisa. Lakini pia kanisa linapaswa kujua ni wakati ambapo mtu anaenda mbele za Mungu kwa ajili ya dhabihu ya kushukuru. Kwa sababu hiyo basi, wewe ambaye unaungana nasi siku hii ya leo kwa mara ya kwanza, ibada zetu ni endelevu kila inapofika saa 9 ya alasiri, kumshukuru Mungu, kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru, kama jinsi ambavyo utakavyoona leo, jinsi ambavyo tutakavyofanya. Natamani ukaweka ukasubscribe chaneli yako kila baada ya saa 9 ya alasiri. Mungu akitupa neema, tutakuwa tunaenda hewani na kuleta ibada ya kushukuru. Kwa wale wenyeji tulisema hivi, yeyote anayepata neema ya kujihudhurisha katika madhabahu au katika nyua za Mungu wetu aliye hai, linapoanza lisaa la saa 9 mpaka lisaa la saa 10, maana yake lisaa limoja. Hapa katikati mtu akipata muda kuanzia dakika 5, dakika 10, 20, nusu saa, alimradi yuko within a time, yuko within a hour, wakati huo tunaweza tukamshukuru Mungu, ukajihudhurisha katika nyua za Mungu na kutoa dhabihu ya kushukuru. Maana ya dhabihu ya kushukuru ni ile hali ya moyo wa kushukuru na kuappreciate kile ambacho Mungu amekutendea, ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako. Tukajizoeza kwa namna hiyo, nataka niseme kanisa, Mungu atajitwalia utukufu kama alivyosema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakienda na kujinyenyekesha na kunitafuta uso wangu, mimi Mungu nitaiponya nchi yao na kuponya chakula chao. Hivyo natamani kila muda tukajenga msingi huu wa kumshukuru Mungu. Mungu akubariki wakati tunaendelea kuangalia maombi haya. Wakati mwingine tunapoingia tena katika ibada yetu ya saa 9 ya alasiri ya kushukuru, dhabihu ya kushukuru, mahali popote ulipo, tukiungamana pamoja nasi ukajihudhurisha katika madhabahu hii kwa kuungamanika na sisi kwa njia ya mtandao. Maana nilimwambia Mungu kwamba sasa ninaenda hatua nyingine, another level, kuwa na watu ambao si lazima waweko pale ambako ibada inafanyikia physically, lakini wanaweza wakajiungamanisha na hiyo madhabahu kwa njia ya mtandao na wakafanya ibada sawa na watu walioko eneo husika.
Kwa hiyo wewe ni mwanangu katika ulimwengu wa kiroho, ni mwanangu katika ufalme wa Mungu, ni miongoni mwa hao wanaoshiriki pamoja nami katika hii madhabahu. Nikualike sasa uifanye hii madhabahu kuwa ni yako na uifanye kuwa ni sehemu ya kwako ya kujifunza kumshukuru Mungu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Zaburi ya 50 sura ile ya 23 na kuendelea, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, nami nitamwonyesha wokovu wa Bwana. Hebu tumwabudu Mungu kwa maneno machache wakati huu tunapoenda kuingia kwenye ibada yetu ya kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea tangu ilipoitwa leo. Oh, siwezi nikisema ninaweza, najidanganya. Bila wewe Yesu siwezi, nikisema ninaweza, najidanganya. Bila Yesu oh, siwezi, ikisema ninaweza, najidanganya. Bila wewe Yesu siwezi, ikisema ninaweza, najidanganya. Ni wakati tena wa alasiri, inatoa mwito kwa ajili ya dhabihu ya kushukuru. Mahali kokote ulipo, nikualike katika nyua za Jehova, tukaungamanike pamoja kwa ajili ya dhabihu ya kumshukuru Mungu. Natoa wito mahali kokote ulipo, basi ukajonge na kujihudhurisha katika nyua za Mungu wetu aliye hai, ili tutolee dhabihu za kushukuru Mungu wetu aliye hai. Ni wakati wa dhabihu ya alasiri, ni wakati wa dhabihu ya kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyotutendea. Wakati uliopo, mahali kokote ulipo, mwenyeji wa eneo hili au wewe ambaye unafuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii, nikualike sasa usubscribe ya chaneli yako. Pia unaweza ukamtumia na ndugu yako mwingine linki hii, kumwambia kuna mahali ambapo ikifika saa 9 ya alasiri wanajumuika na kuliitia jina la Mungu. Iko madhabahu imeinuliwa katika anga na ardhi ya Mbezi, nayo inamtolea Mungu dhabihu ya kumshukuru kila inapofika saa 9 alasiri. Wakati huu saa hii tunapoenda kuanza ibada hii, tuanze kwa kualika utukufu wako Bwana, nikukusihi neema yako Bwana, nisamehe dhambi na makosa. Tunaungama mbele za utukufu wako Bwana kila aina ya matendo maovu tuliyokuacha kwayo. Wakati huu Roho Mtakatifu ruhusu utumishi wako nianze saa hii ibada yetu ya kushukuru kwa kutoa mwito na mwaliko na kutangaza sifa zako na ukuu wako katika anga lote. Haleluya! Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Anga lote na lijae utukufu wako e Bwana. Nalitakasa anga la anga la mbingu za mbingu za Bwana. Natakasa mavumbi ya ardhi, natakasa vyanzo vya hewa, natakasa vyanzo vya maji, natakasa wenyeji wote wa ardhi hii, natakasa wenyeji wa Mbezi na viunga vyake vyote, natakasa wana wa mtandaoni mahali kokote ambako tumeungamanika na wao kwa ajili ya dhabihu ya kushukuru. Mfalme wa utukufu, natakasa nyua zako, naitakasa madhabahu yako utukufu Jehova Adonai. Natakasa uwepo wangu mbele za utukufu wa kiti chako cha enzi cha rehema. Natakasa e Bwana madhabahu zako, natakasa mawazo ya moyo wangu, natakasa maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako e Bwana. Tazama ni wakati wa dhabihu ya kushukuru, lakini e Bwana, kabla ya dhabihu natakasa e Bwana mfalme wa utukufu madhabahu zako, natakasa nchi hii, natakasa taifa hili, natakasa wenyeji wote wa ardhi hii. Tazama wakati huu Mungu ulisema dua na sala zifanyike kwa ajili ya wafalme na kwa ajili ya wakuu, na kwa sababu hiyo ninainua tena Bwana viongozi wa taifa hili, nikiinua taasisi ya urais. Tazama ninamuinua mama yetu Samia Hassan Suluhu mbele za utukufu wa kiti chako cha enzi, naye ni mwanadamu anaweza akakosea. Na mfalme wa utukufu, namuinua waziri mkuu, namuinua makamu wa rais Filipo Mpango, e Bwana, ambao umewahekimisha na kuwaweka juu ya ustawi wa jamii ya watu wako. Namuinua waziri mkuu Kassim Majaliwa, mfalme wa utukufu, namuinua pia rais wa Zanzibar Mwinyi. Naomba rehema juu ya makamu wa rais. Mfalme wa utukufu, naomba rehema zako juu ya baraza la mawaziri, juu ya mihimili wa serikali, juu ya mihimili wa mahakama. Naomba rehema juu ya mihimili wa bunge. Naomba mfalme wa utukufu hata juu ya mihimili wa vyombo vya habari. Naomba rehema mfalme wa utukufu juu ya mihimili wa vyombo vya Injili, vyombo vya amani, yaani taasisi za dini. Mfalme wa utukufu, kila mwenye nafasi juu ya nafsi ya mtu, iwe ni baba katika familia, iwe ni mama, iwe ni baraza za wanafunzi, iwe ni hata ni wa viongozi wa wanafunzi. Naomba rehema hata kwa ajili ya serikali za mitaa, kwa ajili ya kata na kila aina ya vitongoji na kata na tarafa. E Bwana, hata kwa ajili ya wajumbe wa nyumba 60, nyumba 10, hata kwa ajili ya viongozi wa vyama vya siasa, maana hao nao wamekuwako kwa shauri yako. Ninakusihi masaa ya e Bwana, tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako pindi tunapokuja mbele za uso wako na dhabihu ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tusamehe dhambi na makosa. Masaa haya e Bwana, tayari saa hii ni mwezi wa pili tangu siku hii mwaka ulipoanza, wakati ule tulipoingia mwaka huu. Mfalme wa utukufu, zimeshakwenda siku nyingi, masaa na dakika zake, na kushukuru kwa ajili ya sekunde na masaa hili ambalo limeanza. E Mfalme, tazama dakika zake na sekunde zake, na kushukuru kwa ajili ya majira haya, majira ya alasiri. Mfalme wa utukufu, zaidi ya masaa 15 yameenda tangu ilipo timu saa 6 na sekunde zake. Baba, ninakushukuru maana yaliyozaliwa na siku ya leo ni mengi, hivyo hatuna budi kuja mbele zako na kujihudhurisha katika nyua zako kwa dhabihu ya kushukuru, kusema asante, kuonyesha nidhamu, kuonyesha e Bwana mfalme wa utukufu, tunaheshimu, tunajali yale uliyotutendea, turudishe shukrani mbele zako. Mfalme wa utukufu, naja mbele zako pia na kusihi kwa ajili ya wenyeji wa ardhi hii, utusamehe Mungu uliye hai, kwa sababu ni wakati mwingine tena kwa kuwa umenitawaza juu ya kazi ya mikono yako, umenifanya kuwa kuhani wa nyakati na majira. Nitoe dhabihu kwa ajili ya watu wako Mungu, niwaague watu wako kwa hilo jina nililopewa, nitawale pamoja na wewe Kristo. Maana ulipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, ukamwambia akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, ulimtaka mwanadamu akusaidie kazi, ukamwambia have dominion. Na kwa sababu hiyo Bwana umenitawaza juu ya kazi ya mikono yako, na kwa sababu hiyo mfalme wa utukufu, ni wakati wa dhabihu ya kukushukuru. Wakati huu tena Bwana ni kushukuru. Tangu ilipoitwa leo, yaliyozaliwa Na leo ni mengi, taarifa tulizosikia ni nyingi. Wengine saa hizi wamelala mauti, wamekumbwa na ajali ilipokuwa tangu alfajiri, lakini sisi bado tunaishi. Tazama mfalme wa utukufu, naja mbele zako kwa dhabihu ya kushukuru kwa ajili ya wanangu mfalme, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya wana wa hii madhabahu popote waliko, wawe ndani ya taifa hili au nje ya taifa hili, na waweka mikononi mwako Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa umewaungamanisha na madhabahu hii, na madhabahu hii inawapigania kokote waliko, inatuma roho, inatuma uhai, inapigana dhidi ya madhabahu nyingine zozote zinazoinuka juu yao, maana ndiyo kazi ya madhabahu kuwapigania watu wake, kama jinsi madhabahu ya Mungu wa Israeli ilivyowapigania Israeli kokote walikokwenda. Hata walipokuwa wakiingia vitani, sanduku la agano la Bwana lilibebwa na makuhani na kutangulia mbele, na hata walipokuwa wakipigana, lilipotangulia sanduku la Bwana walishinda mara zote. Hata pale walipokengeuka na kumwacha Mungu, hata wangelibeba lisingewasaidia. Ndiyo maana tumetangulia mbele zako kwa toba, e Bwana mfalme wa utukufu, kwa ajili ya maisha yetu, na kushukuru e Bwana kwa ajili ya masaa haya, kwa ajili ya ulinzi wako e Bwana juu ya wana wa madhabahu, juu ya nchi hii na mipaka hii. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ndiye unayetupa riziki, na hata saa hii wengine wamekwisha kupata neema, wamekwisha kula tayari, lakini hata hivyo ambao hawajapata bado watapata kutoka kwako. Tazama wengine mfalme wa utukufu wanatafuta kwa njia ya biashara, kila mmoja kwa namna yake anatafuta riziki zake, na wote hawa wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa kila wakati. Wengine wana fremu kubwa, wamefungua biashara zao, wengine wana fremu ndogo, wengine ni genge tu, wengine wamepanga biashara zao pembezoni mwa barabara, wameweka virago vyao chini, na wao pia wataishi, na wao pia watakula, watatoka mikono mitupu, bali watarudi na chochote kitu. Watakapoyakaribia malango ya nyumba zao, watoto wao watawapokea na moto utawashwa, na wao watapata chochote kitu cha kuweka midomoni. Na kushukuru kwa sababu wewe ndiye unayetoa riziki kwa kila mtu, na kwa sababu hiyo Bwana nasimama katika nyua zako kukushukuru kwa ajili ya uhai. Wenye uhai wanne wanaanguka mbele zako na kukuabudu, wenye uhai 24 wanarusha taji zao na kuanguka mbele za utukufu wa kiti chako katika ile hekalu lako lililoko juu ya juu. Wenye uhai 24 hao makerubi na serafi mfalme, maelfu kwa maelfu Bwana, wenye mabawa sita, kwa mawili wafunika nyuso zao, kwa mawili wanaruka, kwa mawili wafunika miili yao, kufunika aibu yao, maana utukufu wako ni mwingi. Wanasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, mbingu na nchi zikajaa utukufu wako. Wana roho saba ndani yao, wakienda mbele wameenda mbele, miaka yao haihesabiki. Mfalme, tazama, wana macho kote kote, hawana haja ya kugeuza shingo zao kuangalia nyuma, maana wakitaka kuangalia nyuma wanaona. E Bwana mfalme wa utukufu, ndivyo ilivyo fumbo la maisha yetu. Maisha yetu yameanza, hayarudi nyuma, hayasimami. Tangu siku yalipoanza yanaendelea mbele, maana yote tunakwenda mbele. Bwana, tazama mfalme, ikiwa hawa wanaanguka mbele za uso wako na kutoa dhabihu ya kushukuru, seuze mwanadamu ambaye umemfanya kwa utukufu wako. Daudi anasema umemfanya mtu punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, ukamtawaza juu ya kazi ya mikono yako. E Bwana, si zaidi sana tukaja mbele zako kwa dhabihu ya kukushukuru alasiri, tukajizoeza kufanya ile kinaitwa leo, alimradi pumzi ya uhai ya kwako ingalimo ndani yetu. E Bwana, alimradi tumeona jua, alimradi tumeweza kujongea, tutakuja mbele za utukufu wako na dhabihu ya kushukuru. Tutawafundisha watu wetu kushukuru, maana Bwana yaliyotendwa na mkono wako ni mengi. Tazama, ni hivi punde, ni hivi juzi, kabla ya mwaka kuanza, watoto wetu walikuwa majumbani, uliwalinda wakiwa majumbani, na hata wakati wa kurudi shuleni wamerudi. Baba, Yangu ni wewe ndiye uliyewalinda, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yangeweza kuwapata kwa sababu ya utandawazi. Lakini hata sasa tunao mabinti, tunao vijana waliomaliza form 4 wanasubiri matokeo, aidha waendelee chuo au waendelee pia mfano utukufu na masomo yao ya kidato cha tano na sita. E Bwana, usipowalinda wewe, umesema usipolinda mji, alindaye akesha bure. Na kusihi katika majira haya na masaa haya ya dhabihu ya kushukuru, e Bwana, neema yako tukushukuru kwa kuwa umewalinda tangu wakati wote huu, umewalinda na mambo maovu, mambo mabaya, umewaepusha na mikutano na magenge ya watu wabaya. E Bwana mfalme wa utukufu, sisi watumishi wako tuko mbele zako, maana ni wajibu wetu kuja mbele zako kwa dhabihu ya kushukuru. Ikiwa watu wako watoka nyumbani na kuelekea kazini na maofisini, ikakupendeza wakarudi tena majumbani mwao, ni jambo la kushukuru Bwana, wala si haki yetu na wala tusifanye kama mazoea, maana wakati mwingi twajisahau. Wako watu waliotoka kwenda kwenye shughuli zao, familia ikali ikiwasubiria, lakini taarifa zilizokuja sio nzuri. Wengine walikwenda mochwari, wengine walikwenda gerezani, wengine wako hospitali, lakini Bwana, jana walirudi nyumbani na leo tena wametoka kwenda kutafuta riziki na familia zinawasubiria. Lakini e Bwana, acha tukushukuru in advance ya kwamba neema yako ambayo iliwalinda jana na leo pia iwalinde warudi salama. Ndio maana Bwana tumepata wasaa wa kuja mbele zako kukushukuru kwa niaba yao, kukutukuza kwa ajili ya anga hili, kwa ajili ya kuruhusu madhabahu yako ikakaa katika anga hili na ardhi hii, watu wako wapate kujihudhurisha katika nyua zako na kujinidhamisha na kukushukuru. Baba, asante kwa ajili ya mafunuo haya makubwa. Asante Bwana kwa ajili ya hawa ambao pia wakati mwingine wako majumbani mwao sahihi, na kwa sababu moja au nyingine, Bwana wa utukufu, umewapa neema ya kuangalia chaneli hii. Mfalme wa utukufu, wangelitamani na wao kuwa na afya njema, wakifurahia uhai uliotupa, wakifurahia dunia iliyoumbwa na wewe. Na kushukuru Bwana mfalme wa utukufu, maana waweza kuwainua katika maangamizo yao, ukawatoa mahali walipo katika upotovu, ukawaponya na ule uharibifu, ukavunja mafungo yao, ukavunja hivyo vifundo, ukavunja mapigo yao, ukabomoa kila madhabahu ziinukazo na zijiinuazo juu ya madhabahu yako zinazowatesa, madhabahu za mauti, madhabahu za magonjwa, madhabahu za ufukara, madhabahu za umaskini, zipigwe sai kwa radi ya moto. Kila roho ya uonevu, kila roho ya mateso, kila roho ya unyanyasaji, maeneo ya kazi ipigwe sai kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana mfalme wa utukufu, wafungue waliofungwa, wanaotafuta ajira wape, wanaotafuta sponsorship wape. E Bwana, wanaotafuta nauli wape, wanaotafuta kurudi makwao wajalie, wanaokuomba kwa ajili ya familia zao, wanaotamani watoto, wanaotamani ndoa wape, wanaotamani e Bwana kuwa na amani katika ndoa yao uwape, mfalme wa utukufu. Ndiyo maana sahihi tunajihudhurisha katika dhabihu ya kushukuru. Ni heshima kwetu kupata muda huu mbele za utukufu wako Bwana. Ninakushukuru Jehova Adonai, hakuna aliye kama wewe. Na wabariki watu wako mfalme masaa haya, uangazie nuru ya uso wako, wape amani na kibali, wainue katika uangamivu wao, wape tena nafasi nyingine, neema ya wokovu iwe juu yao, wafunguliwe mawazo yao pale ambako mawazo yao yaliibiwa kwa sababu ya kutokuamini au kutokuwa makini. Adui akaja akaiba na kupokonya, yakafichwa katika magereza ya giza, katika ulimwengu wa roho. Na yapiga hayo magereza, na piga hizo geti, na vunja hayo makomeo, na hizo ngome zilizofungia fikra na fahamu zao, zilizofungia afya zao, zibomoke sai, na pokonya mawazo yao, na pokonya fikra zao, na pokonya ufahamu wao kwa jina la Yesu Kristo, wakarejelee na ufahamu tena, wakarudi katika sensi zao za kawaida, hali ile ambayo Mungu ameumba tangu mwanzo. Kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu aliye hai, na kiseta sahi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru Kwa ibada hii nzuri wakati ikiendelea. Jina lako libarikiwe Jehova Adonai, kwa utukufu wa jina lako.